Ndivyo hali ilivyokuwa katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Hata baada ya serikali kufutilia mbali mswada wa kifedha kama ilivyoratibiwa, waandamanaji wakikusanyika jijini kwa ajili ya kuonyesha ghadhabu zao kwa serikali kuu kwa kile wanataja ni kukosa kutimiza mahitaji yao kikamilifu na pia mauaji ya kiholela yanayoendelea kushuhudiwa.
Maandamano haya ni ya amani. Sasa polisi ndio wanaharibu hii maandamano. Zakayo ashuke na maisha yaendelee na maisha irudi chini. Si ashuke chini. Akuje chini na maandamano itatulia.
Tunataka maandamano, peaceful maandamano. Hiyo ndio tunataka.
Amefanya watu wameathirika. Kitu ya kwanza alibomolea wale watu wanaitwa maasola. Hiyo kitu bado iko kwa hasira kwa sisi. Na kitu kingine, mapolisi wanaua ovyo ovyo. Asikize vijana vile wanasema. Hao watu wezi wenye wako kwa government wamemzunguka wote. Awatoe.
Maafisa wa polisi wakionekana kushika doria katika sehemu mbalimbali yakiwemo maeneo ya bunge na idara za kiserikali kuzuia waandamanaji kupenyeza na kuingia katika maeneo hayo. Hapa matukio ya mguu ni ponye baina ya polisi na waandamanaji yakishika kasi, polisi kwa mara nyingi wakilazimika kuwatawanya waandamanaji kwa kutumia vitoa machozi ili kufungua barabara zilizofungwa kwa kutumia mawe. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu, tangia maandamano haya kuanza rasmi, watu 39 wameweza kupoteza maisha yao huku wengine 361 wakipata majeraha mikononi mwa maafisa wa polisi. Fredrick Wambua, Undugu TV.